Msanii kutokea lebo ya Konde Music Worldwide ameweza kuanika mkataba wake rasmi kabisa jinsi ulivyoweza kufungwa, na huku akiweza kumlaumu na kuona mtu aliyeweza kuishi naye na mtu aliyeweza kumwamini hajaamini kilichoweza kutokea, yani bilioni 1 katika mkataba wake, jinsi ambavyo umeweza kuonekana kabisa kwamba ni rasmi kabisa kwamba akitaka kuondoka basi sharti atoe bilioni 1. Yani kwa mziki gani anaofanya kijana huyu, ama kwa investment gani Harmonize aliyoweza kumfanyia kijana huyu mpaka atake bilioni 1? Yeye alipokuwa kwenye lebo ya Wasafi, na Wasafi walifanya investment ya kutosha, lakini hatimaye wakaja wakamwambia atoe shilingi milioni 500. Ebu imagine ni tabia gani ama ni roho gani Harmonize alionayo kwa kijana huyu. Lakini naweza nikasema kwamba kijana amefeli katika idara ndogo sana, yani jinsi ya kuishi na watu. Ibraah kiuhalisia hakutengeneza connection nzuri baina ya wasanii wale wakongwe akiwemo wakina Rayvanny, wakina Diamond Platnumz, wakina Mbosso Khan, ambao kiuhalisia alikuwa akitema shit pindi anapokuwa kwenye interview. Hakuwahi kumzungumzia vizuri Diamond, hakuwahi kumzungumzia vizuri Rayvanny. Kiuhalisia hiyo imekuwa pia ni dalili tosha ya kuona kwamba dogo acha pambane na hali yake. Mkataba kweli umeweza kuainishwa na yeye mwenyewe pia ameweza kuanika katika mtandao wake wa Instagram kwenye Insta story. Huo ndo mkataba jinsi unavyomtaka, yani akitaka achukue akaunti zake za YouTube, TikTok, Instagram na akaunti nyinginezo za digital platform zote, basi sharti bwana aweze kutoa bilioni 1 kama sehemu ya shukrani kutoka kwa Konde Music Worldwide. Na hapa ndo tutajua Harmonize ni mnafiki sana. Kiuhalisia alishawahi kuzungumza na kunungunika kuhusiana kwa yeye kulipishwa shilingi milioni 500, alafu angalia leo hii anachomfanyia msanii wake. Ndio utajua kwamba binadamu ni wanafiki, binadamu ni wabaya. Huwa wanapenda kujionyesha wao ni wazuri pindi wanapokuwa kwenye matatizo, na ndo hiki kinachomkuta Harmonize. Alishawahi kuzungumza maneno mabaya kwa Diamond baada ya kulipishwa shilingi milioni 500, lakini hebu imagine kwa mziki gani ama kwa investment gani aliyoweza kumfanyia kijana huyu mpaka atake shilingi bilioni 1 za Kitanzania. Inaumiza, inasikitisha mpaka kufikia hatua Ibraah kuweka namba ambazo za yeye kuweza kutumiwa pesa na kuchangiwa pesa na Watanzania. Ni swala ambalo pia limeweza kuwafanya mashabiki wengi kukasirishwa na tukio hili ambalo Harmonize ameweza kumfanyia msanii wake pendwa Ibraah ambaye ni chinga kutokea Mtwara tena kwao. Yani ni swala ambalo linawafanya watu wengi washindwe kuamini kwamba Harmonize ndo kumfanyia kweli mtu aliyetoka naye katika mkoa mmoja.